Usisahau kusubscribe, like na comment.
Sio spika wa bunge Ndugai au serikali ya Rais Magufuli ambao wamefanya mawasiliano ya aina yoyote ile juu ya hali ya afya ya mbunge ambaye hajaonekana bungeni wala nchini kwa mwaka mmoja na miezi minne, lakini ambaye wameendelea kumlipa mshahara wake wa kila mwezi. Kama hawakuwatuma hao wanaowaita watu wasiojulikana kuja kuniua, kama hawakutaka nife, huu ususiaji wao, ukimya wao wa kipekee una maana gani? Kwa hiyo, kama ilivyokuwa tangu mwanzoni kabisa, kama ilivyokuwa mwaka jana wote, naanza mwaka mpya 2019 nikiendelea kutibiwa na kutunzwa kwa michango na fadhila ya Wasamaria wema wa Kitanzania na wasiokuwa wa Kitanzania waishio sehemu mbalimbali duniani. Kwangu mimi hili ni jambo la heshima kubwa na la kujivunia sana. Ninaamini Wasamaria wema hawa wamejitolea kunitibu na kunitunza muda wote huu kwa sababu wanafahamu na kuunga mkono msimamo wangu wa kisiasa wa miaka yote, yaani kujenga nchi na jamii isiyotegemea matakwa na fadhila za mtu mmoja mwenye mamlaka, bali jamii na nchi inayoongozwa na misingi na kanuni za demokrasia, haki, ubinadamu na ukweli. Mwenyezi Mungu awabariki na kuwakirimu wale wote ambao wameendelea kuthibitisha ukweli wa msimamo wangu huu kwa kuendelea kunitibu na kunitunza. Watanzania wenzangu, tulimaliza mwaka 2017 na tumemaliza mwaka jana taifa letu likiwa kwenye hofu kubwa. Hofu ya serikali yetu na vyombo vyake vya ulinzi na usalama. Hofu ya kutekwa nyara na kupotezwa kabisa ama kuteswa na baadaye kuachiliwa bila uchunguzi wala sababu zozote kutolewa na serikali yetu. Tulimaliza mwaka jana bila Ben Saanane, msaidizi wa mwenyekiti wa Chadema Taifa, kujulikana aliko miaka miwili baada ya kutekwa nyara na watu wasiojulikana mwezi Novemba 2016. Tulimaliza mwaka jana bila Azory Gwanda, mwandishi wa gazeti la Mwananchi, aliyepotea mwanzoni mwa 2017 baada ya kuchukuliwa nyumbani kwake Dar es Salaam na watu waliojitambulisha kuwa ni askari polisi. Tulimaliza mwaka jana bila mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kakonko mkoani Kigoma, Mheshimiwa Simon Kanguye, aliyepotea baada ya kukamatwa nyumbani kwake na watu waliojitambulisha kama maafisa wa idara ya usalama wa taifa na ujasusi. Tulimaliza mwaka jana bila hatua zozote kuchukuliwa na serikali yetu dhidi ya watu waliomuua marehemu Alphonse Mawazo, mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Geita, mwezi Novemba 2015. Sasa ni miaka mitatu na bado Rais Magufuli anatutaka Watanzania tuamini kwamba yeye na serikali yake hawawafahamu au hawawezi kuwachukulia hatua za kisheria watu waliomkata mapanga na kumuua mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani katika mkoa wake wa Geita. Mauaji yaliyofanyika mchana kweupe na kushuhudiwa na watu waliopiga picha za tukio na kuzisambaza mitandaoni. Tulimaliza mwaka jana bila hatua zozote kuchukuliwa dhidi ya wauaji wa Mheshimiwa Luena, diwani katika halmashauri ya wilaya ya Kilombero mkoani Morogoro, na dhidi ya wauaji wa Daniel John, katibu wa Chadema kata ya Hananasif, Dar es Salaam. Tulimaliza mwaka jana huku serikali ya Rais Magufuli na jeshi la polisi likiwa na ukimya wa kaburi kuhusu waliko watu zaidi ya 380 waliopotea katika wilaya za Kibiti, Kilwa, Mkuranga na Rufiji baada ya kuchukuliwa na askari polisi kutoka majumbani, mashambani na hata misikitini kwao. Hata maiti zilizookotwa zikielea kwenye mito Ruvu na Rufiji au katika fukwe za bahari ya Hindi hazijatolewa maelezo yoyote ya maana na serikali yetu na vyombo vyake vya usalama zaidi ya mwaka mmoja baadaye. Matukio yote haya bado hayana majibu yoyote ya maana kutoka kwa serikali ya Rais Magufuli na vyombo vyake vya usalama. Matokeo yake ni kwamba Tanzania yetu imegeuka kuwa nchi ya vilio visivyoisha, ya machozi ya yatima na wajane yasiyofutika, ya maswali ya wananchi yasiyokuwa na majibu kutoka Wale wanaolipwa na umma ili kutoa majibu ya maswali hayo. Watanzania wenzangu, tarehe 5 Februari 2016, yapata miezi mitatu baada ya kuapishwa, Rais Magufuli aliahidi kwenye sherehe za miaka 39 ya kuzaliwa kwa CCM mjini Singida kwamba atahakikisha vyama vya siasa vya upinzani vimefutika nchini kwetu kabla ya mwaka 2020. Baadaye mwezi Mei wa mwaka huo huo 2016, ndani ya ukumbi wa bunge letu, nilimnukuu Harry S. Truman, rais wa 33 wa Marekani, katika hotuba yangu bungeni kama waziri kivuli wa katiba na sheria, na nilisema yafuatayo: Pale serikali inapojiweka kwenye kanuni ya kunyamazisha sauti ya upinzani, inakuwa na njia moja tu ya kufuata, nayo ni njia ya kuongezeka kwa vitendo vya ukandamizaji mpaka serikali hiyo inakuwa ndiyo chanzo cha hofu kwa raia wake wote na inatengeneza nchi ambayo kila mmoja anaishi kwa hofu. Kwa kuchukua njia hii, kama alivyosema Rais Truman, sasa Rais Magufuli na serikali yake wamekuwa ndio chanzo cha hofu kubwa kwa raia wa Tanzania na wameigeuza nchi yetu kuwa nchi ambayo kila mmoja wetu anaishi kwa hofu. Tulimaliza mwaka jana huku Rais Magufuli akitumia jitihada na nguvu kubwa kutekeleza azma aliyoitangaza hadharani ya kufuta siasa za upinzani katika nchi yetu. Jitihada hizo hazikuishia kwenye kupiga marufuku mikutano ya hadhara na shughuli nyingine halali za vyama halali vya siasa vya upinzani, na wala hazikuishia katika mauaji, utekaji na kupotezwa kwa viongozi na wanaharakati wa kisiasa tuliyoyatolea mifano hapa. Jitihada za Rais Magufuli zilijumuisha pia matumizi makubwa ya sheria za jinai dhidi ya wabunge, viongozi na wanachama wa vyama hivyo. Ni ukweli usiopingika kwamba miaka mitatu ya utawala wa Rais Magufuli imeshuhudia matumizi makubwa ya vifungu vya uchochezi katika sheria zetu za jinai kuliko kipindi kingine chochote cha zaidi ya miaka 60 ya vifungu hivyo. Kama ilivyokuwa dhamira ya wakoloni wa Kiingereza walioitunga sheria hiyo mwaka 1953, Rais Magufuli ametumia vifungu hivyo kujaribu kuwanyamazisha wapinzani wa serikali yake na chama chake. Mimi mwenyewe ni mfano wa jitihada hizi za Rais Magufuli, kwani katika mwaka mmoja uliopelekea kushambuliwa kwangu kwa risasi, nilikamatwa na polisi na kushtakiwa mahakamani mara 6 kwa tuhuma mbalimbali za makosa ya uhuru wa fikra na uhuru wa kujieleza. Sijawahi kupatikana na hatia yoyote katika kesi zote hizo. Lakini sio mimi tu ambaye nimekuwa mlengwa mkubwa wa Rais Magufuli na serikali yake. Orodha ya wabunge wa upinzani ambao wamefungwa au wana kesi za aina hii katika mahakama zetu mbalimbali ni ndefu sana. Hivi ninavyoandika, kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni na mwenyekiti wa Chadema Mheshimiwa Freeman Mbowe na mbunge wa Tarime mjini Mheshimiwa Esther Matiko wako gerezani Segerea yapata mwezi mzima baada ya kufutiwa dhamana na mahakama. Aidha, karibu viongozi wote wa juu wa Chadema nao wako mahakamani kwa tuhuma mbalimbali zinazohusiana na kauli walizotoa kwenye mikutano halali ya kampeni za uchaguzi. Vile vile, kiongozi mkuu wa chama cha ACT Wazalendo Mheshimiwa Zitto Kabwe na mbunge wa chama cha Wananchi CUF wa jimbo la Kilwa Kusini Mheshimiwa Ramadhani Bungara nao wako mahakamani kwa kutoa kauli kuhusu tuhuma za mauaji ya wanavijiji katika wilaya za Uvinza mkoani Kigoma na wa maeneo ya Kilwa, Kibiti, Mkuranga na Rufiji, tuhuma ambazo zilitolewa kwa mara ya kwanza kwa suala la Uvinza na mbunge wa CCM wa eneo hilo na baadaye kuthibitishwa na waziri wa mambo ya ndani Kangi Lugola. Watanzania wenzangu, kila kundi la kijamii katika nchi yetu limekumbwa na hofu ya utawala wa Rais Magufuli na watu wasiojulikana. Taasisi za kidini kama makanisa ya Kikristo na madhehebu ya Kiislamu yameonja adha ya vitendo vya ukandamizaji vya serikali ya Magufuli.
Baada ya rais wa zamani wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC, Askofu Severin Niwemugizi kumkosoa Rais Magufuli kuhusu suala la katiba mpya, serikali ya Rais Magufuli ilihoji uraia wake na kumnyang'anya hati yake ya kusafiria. Katibu mkuu wa zamani wa Baraza la Maaskofu Katoliki, Padre Raymond Saba, naye alinyang'anywa hati yake ya kusafiria baada ya TEC kuandika waraka wa Kwaresma mwezi Aprili ya mwaka jana ulioikosoa serikali ya Rais Magufuli kutokana na sera zake za ukandamizaji wa haki za binadamu. Askofu Zakaria Kakobe wa kanisa la Full Gospel Bible Fellowship Church la Dar es Salaam naye alihojiwa uraia wake na kupelekewa maafisa wa TRA kumchunguza baada ya kumtaka Rais Magufuli kutubu kwa Mungu kwa sababu ya kukiuka katiba na sheria za nchi kuhusu mfumo wa vyama vingi vya siasa na haki za binadamu. Mara baada ya mabaraza ya maaskofu wa Kikatoliki na Kiluteri Tanzania kutoa waraka wa Kwaresma mwezi Aprili ya mwaka jana ulioikosoa serikali, serikali ya Rais Magufuli ilitishia kwa maandishi rasmi kufuta usajili wa Kanisa Katoliki Tanzania na Kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania kwa kujihusisha na mambo yasiyowahusu. Masheikh, maimamu na viongozi wengine wengi wa madhehebu ya Kiislamu wameendelea kuwekwa mahabusu kwenye magereza mbalimbali nchini kwa kutuhumiwa kwa makosa ya ugaidi ambayo hayajawahi kuthibitishwa mahakamani wala upelelezi wake kukamilika. Watanzania wenzangu, mkakati wa wazi wa serikali ya Magufuli dhidi ya viongozi hao wa Kiislamu ni kuendelea kuwatesa magerezani kwa kutumia sheria ya ugaidi ambayo inazuia watuhumiwa wasipatiwe dhamana mahakamani. Watanzania wenzangu, serikali ya Rais Magufuli imegeuka kuwa chanzo kikubwa cha hofu kwa wafanyabiashara pia. Wafanyabiashara wengi wamevamiwa na maafisa wa TRA, usalama wa taifa na TAKUKURU na kubambikwa madeni makubwa ya kodi na baadaye mali na akaunti zao kwenye mabenki kukamatwa na kutwaliwa na serikali bila kufuata taratibu za kisheria. Wafanyabiashara wengine wengi wamekamatwa na kushtakiwa mahakamani kwa tuhuma za makosa makubwa ya kuhujumu uchumi, utakatishaji fedha na ukwepaji kodi. Lengo la mashtaka haya ambayo hayajapelelezwa wala kuthibitishwa mahakamani, lakini hayana dhamana, ni la wazi: kuwakamua fedha wale wanaoweza kulipia uhuru wao na kuwaadhibu wale wasioweza au wasiokuwa tayari kukamuliwa namna hiyo. Wafanyabiashara wakubwa kama vile Mohamed Gulam Dewji na Peter Zakaria wa Tarime mkoani Mara wametekwa nyara na kutishiwa maisha kwa kile kinachoonekana wazi kuwa kazi ya maafisa wa usalama wa taifa. Kama ilivyokuwa kwa tukio la kushambuliwa kwangu, vitendo hivi vya utekaji nyara havijachunguzwa wala kutolewa majibu ya kuridhisha na vyombo vya usalama vya serikali ya Rais Magufuli. Hata wasanii nao hawajapona kwenye hii njia ya ongezeko la ukandamizaji wa Tanzania ya Magufuli. Mwanamuziki wa kizazi kipya Roma Mkatoliki na wenzake wawili walitekwa nyara na watu wasiojulikana na kushikiliwa kwa siku kadhaa ndani ya nyumba ya kutesea watu, ambapo waliteswa kwa vipigo kwa muda wote walioshikiliwa na watu hao. Roma Mkatoliki mwenyewe ameeleza kwamba kwa muda wote wa kushikiliwa na kutesa kwao walikuwa wakihojiwa kuhusu kujihusisha na masuala ya kisiasa au kujihusisha na wanasiasa. Hadi sasa hakuna taarifa yoyote ya uchunguzi, hakuna mtuhumiwa aliyetajwa kuhusika na utekaji na hakuna aliyekamatwa. Mwanamuziki Nay wa Mitego naye alitekwa nyara na watu wasiojulikana, lakini baada ya kelele kubwa ya umma, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda aliahidi kwamba ataachiliwa, na kweli aliachiliwa baada ya kushikiliwa kwa siku kadhaa. Hakuna aliyetuhumiwa, kukamatwa au kushtakiwa kwa kumteka Nay wa Mitego, na hakuna taarifa yoyote ya uchunguzi iliyotolewa kwa umma. Kuachiliwa kwa Nay wa Mitego ni uthibitisho tosha kwamba watu wanaohusika na vitendo hivi ama wametumwa na serikali ama inawajua na kuwalinda. Mwanamuziki Fulgence Mapunda aka Mwanakotide na mwenzake Musa Sikabwe Walikamatwa na kushikiliwa katika kituo kikuu cha polisi Dar es Salaam kwa siku 42 bila kufikishwa mahakamani za kutunga na kurekodi wimbo uliodaiwa kumkashifu Rais Magufuli. Baadaye kesi ilifunguliwa, lakini baada ya zaidi ya mwaka mmoja kesi hiyo ilifutwa na mahakama kwa sababu ya serikali kushindwa kupeleka ushahidi wowote mahakamani. Nyimbo za wanamuziki maarufu kama vile Diamond Platnumz, Mr. Sugu na wengineo zimepigwa marufuku na ama wanamuziki wenyewe kufungiwa kufanya kazi zao za sanaa ndani na nje ya Tanzania kwa tuhuma za kukiuka maadili ya Kitanzania au kuwa na mwelekeo wa kisiasa. Kwa mujibu wa sheria yake, Baraza la Sanaa Tanzania BASATA halijapewa mamlaka ya kusajili wasanii, kusimamia maadili yao au kuwaadhibu kwa sababu yoyote ile. Hata hivyo, kama ambavyo imekuwa kawaida ya Rais Magufuli mwenyewe na watendaji wake, kutokuwa na mamlaka ya kisheria sio kizuizi chao kufanya wanavyotaka. Watanzania wenzangu, inawezekana baada ya miaka mitatu ya kumsikiliza Rais Magufuli akitoa kauli hadharani ambazo haziendani na uzito na hadhi ya ofisi ya rais, wengi wetu hatuoni ajabu wala kuchukizwa tena na baadhi ya kauli za rais wetu hadharani. Maneno huumba, na maneno ya Rais Magufuli au ya kiongozi yeyote mwenye hadhi na nafasi kama yake yana maana na uzito wa kipekee. Kwa mujibu wa katiba na sheria zetu, rais ndiye amiri jeshi mkuu. Kwa mujibu wa sheria zetu na mila na desturi zetu za kisheria, hata adhabu ya kifo iliyotolewa na mahakama zetu haiwezi kutekelezwa bila ridhaa ya maandishi ya rais. Kwa sababu hizi, rais wetu hana haki ya kuzungumza atakavyo anapokuwa hadharani, hasa anapozungumzia masuala ya umma yanayotuhusu sisi sote na yanayoihusu nchi yetu. Kila neno na kila kauli inayotoka kinywani mwake lazima ipimwe kwa uzito unaostahili kabla haijatoka kinywani mwa rais wetu. Maneno huumba, na maneno ya rais huumba zaidi. Siku ya tarehe 20 Disemba ya mwaka jana, yaani takriban wiki mbili zilizopita, Rais Magufuli ametoa maelekezo kwa jeshi la polisi kwamba askari polisi wanaoua majambazi na au wahalifu wengine wasikamatwe na kuchukuliwa hatua zozote za kisheria, bali wapandishwe vyeo na mishahara. Rais Magufuli ametamka hadharani kwamba hataki kusikia askari polisi wanaoua wakikamatwa kwa sababu jeshi la polisi halijaonea mtu yeyote hadi sasa. Hii ni kauli hatari sana kutolewa na amiri jeshi mkuu kwa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Kwanza, sio ya kweli, kwani jeshi letu la polisi lina historia ndefu na mbaya ya kunyanyasa, kudhulumu na hata kuua wananchi wasiokuwa na hatia. Pili, askari polisi wetu ni binadamu pia, wana uwezo wa kufanya makosa hata ya mauaji, kwa makusudi, kwa bahati mbaya au kwa uzembe au kwa kutokujali. Kwa sababu inaelekea rais hajui au amesahau rekodi mbaya na ya muda mrefu ya jeshi letu la polisi, naomba kurejea matukio yafuatayo ya mauaji ya raia yaliyofanywa na jeshi la polisi katika miaka ya baada ya uhuru wetu. Mwaka 1976 jeshi la polisi lilifanya operesheni ya kukabiliana na mauaji ya wachawi na vikongwe katika mikoa ya Mwanza na Shinyanga. Katika operesheni hiyo watu wengi walikamatwa, kuteswa na hata kuuawa na askari polisi na maafisa wa idara ya usalama wa taifa. Baada ya mauaji hayo kujulikana, Rais Nyerere wakati huo aliunda tume ya rais ya uchunguzi iliyothibitisha ukatili mkubwa uliofanywa na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama dhidi ya raia. Matokeo ya uchunguzi huo, aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi na baadaye mrithi wa Mwalimu kama rais, Ali Hassan Mwinyi, naibu wake Peter Kisumo, Inspekta Jenerali wa polisi Solomon Liani na mkuu wa mkoa wa Shinyanga Peter Siyovelwa walilazimika kuwajibika kwa kujiuzulu nyadhifa zao. Aidha, Maafisa kadhaa wa ngazi za juu na za kati katika jeshi la polisi walifukuzwa kazi. Vile vile askari polisi wengine wengi walikamatwa na kushtakiwa mahakamani kwa mauaji, na baadhi yao walipatikana na hatia na kuhukumiwa adhabu ya kifo katika kesi maarufu ya Elias Kigadye na wenzake dhidi ya Jamhuri. Katika barua yake ya kuomba kujiuzulu, Mzee Mwinyi alimweleza baba wa taifa mambo yafuatayo ambayo ni muhimu kuyarudia hapa. Naomba kunukuu. Katika kutekeleza nia nzuri ya serikali ya kumaliza mauaji kwa visingizio vya uchawi na kuwafikisha wahusika mahakamani, vyombo vinavyohusika na utekelezaji, polisi ikiwemo, vilivuka mipaka ya wajibu wao na vikajipa madaraka ya kuogelea kwenye vitendo viovu vya kishenzi na kinyama na kikatili. Hata baadhi ya watu waliokamatwa kwa kushukiwa tu kwamba wanahusika wakafa na wengine wakapata vilema vya kudumu. Mzee Mwinyi aliendelea kusema, polisi ni chombo cha kulinda amani, mali na maisha ya wananchi wake, sio chombo cha kuwaua.
Usisahau kusubscribe, like na comment.